Nilishakuja mwaka jana na nimepata taarifa juu ya utekelezaji wa miradi hii ya maji. Changamoto kubwa hapa Karagwe, watu wamechezea miradi, na tulitoa maelekezo mahususi na kazi iliyofanyika, lakini bado nimeona hali na ripoti ambayo ya utekelezaji wa miradi sikuridhishwa. Kubwa la kwanza, mhandisi wetu anafanya kazi nzuri, lakini yapo maeneo mengine tutamsaidia akafanya. Hapa nitamleta mtu ambaye ataendana na spidi ambayo tunaoitaka. Lakini la pili, mhandisi kwa maana mkandarasi ambao ana kazi ile ya vijiji 8 amepewa mpaka sasa ya kusuasua, yule haondolewe. Na Mheshimiwa DC namuomba sana alisimamie hilo, aondolewe na mchakato mwingine uendelee kuhakikisha kwamba anapatikana mkandarasi mzuri ambao ataweza kutekeleza mradi wa vijiji 8 na ukiwemo wa Mheshimiwa diwani ambao umeelezea. Lakini kubwa tunachotaka kukisema, hatuwezi kukubali kwa maana ya fedha tumeleta alafu miradi isiwesiwe kutekelezeka. Mathalan, tuna mradi huu ambao wa vijiji 8 bilioni 2 ipo kwenye akaunti. Tuna nyingine bilioni 4, lakini progress za utekelezaji wa miradi ya maji haipo. Ni wataki wahandisi wa maji. Faraja ya mhandisi wa maji ni watu kupata huduma ya maji. Mhandisi ambaye anaona hawezi kuendana na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji, hatutobembelezana naye, tutamuondoa. Mtu ambaye anataka kufanya kazi afanye kazi, na sisi tutampa ushirikiano. Hatuwezi kukubali mtu atoke Dodoma, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, ndio aje kutoa maelekezo. Wewe unafanya kazi gani? Wahandisi wa maji wasimamie miradi ya maji na wakwamue miradi ya maji. Mhandisi wa maji wa mkoa uko wapi? Kwenye akaunti una kiasi gani?
Sasa hivi tuna fedha hii miradi ya mwaka jana
Kwenye akaunti una kiasi gani?
bilioni 9.2,
Bilioni 9. Mradi huu unahitaji kiasi gani ukiukamilisha watu wanapata maji?
kujenga yote ni kama milioni 800.
Milioni 800. Na hiyo ni nyingi sana. Wewe una bilioni 9, watu wanateseka. Hamna. Nimeshawaeleza. Hatuwezi kukubali. Huwezi ukasema una bilioni 9 kwenye akaunti, mradi huu watu wanateseka. Haiwezekani. Mimi mtanisamee. Mnanielewa vizuri? Mtanisamee. Hebu assume nisingekuja hapa, mbunge mimi asingenileta hapa, manake watu wangeendelea kuteseka. Kwa hiyo ina maana watu watapata huduma kwa sababu mimi nimekwenda? Haiwezekani. Kila mmoja atawajibika katika eneo lake juu ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na nimeona, na jioni naomba kabla kesho sijaondoka, wahandisi wote wa maji wa mkoa huu wa Kagera tukutane. Tuzungumze na tupeane maelekezo. Lakini hatuwezi kwenda hivi. Mimi siwezi kukubali. Watu wateseke mpaka nije kiongozi eti ndio nije kutoa maelekezo. Ningetoa ushauri. Mheshimiwa, kama tukipata hichi kiasi fulani tutapata, watu huko watapata huduma. Hatuwezi kukubali. Na kazi ya mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wazindue miradi. Hatuna kisingizio sasa hivi cha pesa. Tunapata fedha ambazo mheshimiwa rais ametupa. Tunatambua miradi ya huko nyuma ilikuwa kichefuchefu zaidi ya 177, zaidi ya 146 tumeshaikwamua, na hii mingine mweze kuikamilisha ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa kweli ndugu zangu, nataka niwaambie wana Karagwe, mna mbunge jembe, jembe la kazi linatosha. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge ni waziri wa TAMISEMI, lakini nimekuja nimejifunza, pamoja ni waziri wa TAMISEMI, lakini ni waziri ambaye hajasahau majukumu yake ya kibunge. Mpigeni makofi mengi sana sana. Mtamuona leo yupo huku, kesho yupo kule, lakini wiki ijayo anarudi zake Karagwe. Nini maana yake? Mheshimiwa Bashungwa hana Marekani nyingine, Marekani yake ni Karagwe.
Kwa jina naitwa Josephat Joseph Kazingo, mkazi wa kijiji hiki cha Chanika. Haya maji hatujayafaidi hata ndani ya mwezi mmoja, yakitoka tu yanakatika. Tatizo wanatumia diesel, injini za diesel kupampu maji kwenda kilomita kutoka hapa kwenye tanki mlipoliona kule zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo tumekuwa na tatizo hilo. Juzi wakaja wakasema tunaanza kuwagawia maji haya kutumia tepu za nyumbani, na zenyewe hatujafanikiwa nazo. Tena tatizo lingine tulionalo, hatuna umeme. Umeme waligawa kwenye vituo kidogo kidogo, wakakimbia wakatuacha hewani. Sasa tunapotuma haya maombi waliotengeneza kwamba tuwe tunatuma Kutumia kwa njia za mtandao wanatuahidi tutaleta na yenyewe hatupati. Kwa hiyo ikitaka kufaidi maji ya huku na sisi watengeneze mradi wa visima virefu vile vya grili kwa chini chini ya ardhi, hata ziwe mita 200, mita 500, mita 600. Naona siku hizi sayansi na teknolojia iliyopo inayavuta kwa kutumia umeme, lakini haya maji ya kutoa hapa kwenye vilima, na nyinyi mmeyaona rangi yake kutoka kule yanakotoka kule ng'ambo ya vijiji hivi jirani kuja kufika huku, kweli sio maji safi na salama. Ng'ombe wanakunywa huko, watu wanaoga huko, vitu vingine wanatumia maji haya kwa njia ya namna moja nyingine. Kwa hiyo nayo sio maji safi na salama haya, hata kwa mbinu gani.
Kwa sababu tuna
Kwa jina naitwa Stokia Brighton, ni mkazi wa kata ya Chanika. Kwa kweli, kwa ukosefu wa maji tuna hatari kubwa. Tunamshukuru sana mbunge wetu aliyeleta wazo hili la kutuletea maji. Maji tunayoyatumia ni machafu kwa sababu ng'ombe wanakuja wanakunywa, halafu na sisi tunakuja tunaoga. Kwa hiyo halafu tunaenda tunachota hayo maji. Kwa hiyo maji hayo ni machafu. Walijaribu kutuletea maji ya kwenye DP, lakini wakatuletea tukaanza kuchota, lakini muda kidogo wakatuambia eti kuna vitu viliharibika. Kwa hiyo tukaanza kuchota maji. Kwa hiyo tunasema asante sana aliyeleta wazo hili la kutuletea maji. Tunamshukuru sana. Shida ya maji hapa, tuna shida nyingi kwa sababu tupo watu wengi, tunakuja yani tunarindikana pale, yani kunakuwa na shida kubwa sana. Mtu unakuja kuchota maji, unapeleka maji machafu kabisa kwa sababu ya watu kuwa wengi. Tunakuwa tunaamka saa 11, saa 12 ili tuwahi tuchukue maji masafi. Zikija kufika saa 3, saa 4 maji yanachafuka kwa sababu watu ni wengi sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.